Napigwa mimi, napigwa mimi hapa, napigwa, napigwa, sijui sababu mimi. Napigwa mimi kakaangu, napigwa, napigwa na mtoto Mwarabu hapa. Sijamkosea kitu, amenitandika vya kutosha.
Kufikia hiyo mwezi wa 12 sikatiwi tiketi
بس ما في ضربانة، ما في ضربانة، ما في ضربانة، ما في ضربانة.
يلا خذي شنطتك برا، يلا قومي خذي شنطتك برا، يلا يلا قومي قومي يلا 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 1 2 3.
طيب خلي ماما يجي، خلي ماما يجي.
قومي قومي يلا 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 يلا.
طيب طيب، أنا طيب طيب طيب.
ها وش؟
Napigwa mimi, napigwa mimi hapa, napigwa, napigwa, sijui sababu mimi. Napigwa mimi kakaangu, napigwa, napigwa na mtoto Mwarabu hapa. Sijamkosea kitu, amenitandika vya kutosha.
Nimefungiwa
بس ما في ضربانة، ما في ضربانة، ما في ضربانة، ما في ضربانة.
يلا خذي شنطتك برا، يلا قومي خذي شنطتك برا، يلا يلا قومي قومي يلا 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 1 2 3.
طيب خلي ماما يجي، خلي ماما يجي.
قومي قومي يلا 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 يلا.
طيب طيب، أنا طيب طيب طيب.
ها وش؟
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Nilikuwa nimenyamaza guys, musikilize huyo msichana. Oh my God. Oh Jesus. We maskini ya Mungu. Yaani huyo msichana anapigwa kipigo. Na huyo ni mtoto wa Mwarabu. Hata si Mwarabu, si bosi wa huyo mfanyikazi. Ni mtoto wa Jesus. Kwani hao watu hawana ubinadamu aje? Unasikia hata huko mwisho anamwambia gum gum gum. Maskini ya Mungu. Ndio mimi siku zote huwa nasema ukiwa ulipata mahali pazuri, ambia Mungu asante guys. Huko nje kuna watu wanateseka si haba. Huko nje kuna watu wanapitia madhila, manyanyaso, mateso. Na ukiangalia pengine mtu hata ni jirani yako but hauwezi ukamsaidia. Ukiangalia hata huyo mtu pengine mko karibu na yeye but hakuna vile venye unamsaidia. Guys, hebu naomba tushikane pamoja tusaidie msichana. Kwa sababu vile anavyopigwa, Jesus. Yaani anampiga ni kana kwamba ni yeye ndo alimleta kwa nchi. Na mamake na babake hawezi wakaongea. Wacha niwaambie kitu kimoja guys. Unaona hao watoto wa Arabu, mtoto wa Mwarabu anaweza akakuja akakupiga akakutemea mate na mamake hawezi ongea kitu. Ukiwa ulipata nyumba wewe unaweza ukamwambia mtoto la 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 na akakusikiza, eh? Na mamake pia naye akamwambia hadha galat. Shukuru Mungu guys. Sasa una imagine huyu ni mtoto tu wa Mwarabu. Ni mtoto wa bosi wake ndo mwenye anamtandika kichapo hiki mpaka anamwambia gum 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 Sara gum. Wallahi Mwenyezi Mungu huyo kijana asipate amani. Wallahi. Kila anachokifanya pia yeye mwisho akuja akitendewe. Na hivyo Ramadhani ndio hiyo inakuja, unapata mtu anashinda na njaa, anafunga kiomba. Mwenyezi Mungu awalani. Wallahi Mwenyezi Mungu asiwahi mpa amani, yani magonjwa yote ya duniani kijana asimwache. Mwenyezi Mungu asiwahi mnyima amani. Yaani Mwenyezi Mungu amnyime amani katika hii ardhi, katika hii dunia. Huyo msichana anateseka guys. Huyo msichana anateseka. Na imagine nini au huyo msichana hata hatujajua amejirekodi tu. Ni kujirekodi, amejirekodi. Ndio mimi nasema siku zote hata kama ni picha jirekodi, hata kama ni ka video kadogo tuma. Ukituma audio kama hivi guys, tunalia, ninalia, but hakuna vile vile, hakuna ile jinsi inaweza nikakusaidia mama, kwa sababu sasa audio at least ungetuma picha yako, eh? Tungejaribu tung'ang'ane hiyo picha yako ifike hata kwa ofisi, ifike hata kwa agency, ifike hata kwa embassy ili uweze kusaidika baby girl. Amejirekodi tu sauti peke yake Na ndo hivyo, hauwezi ukajua hiyo simu imechukuliwa, jua amejulikana, amejirekodi 100% kwa sababu huyo umbwa alikuwa hapo mbele yake. Mwenyezi Mungu asimpe amani. Nakwambia hawa watu ndo mimi huwa nikifika mahali kwa kwamba wanatiwa nyuki, wallahi napenda watiwe nyuki mpaka huko kwenye mavuziri, kwa sababu hawatu hasiwa kuoneleka imani. Guys, hawa binadamu si wa kuoneleka imani. Hawa sio watu. Hawa sio watu. Hebu una imagine. Yaani unapata mtu Kenya uko na familia yako, hata huwezi lia mbele. Huku mtu anakufanyia kitendo, hataki kujua we ni mkubwa ni mdogo. Unapata mtoto mdogo anakutreat vibaya kana kwamba we ni animal. Aki, hey, Jesus. Kwani ulitunyima pesa kwetu ndio tukuje huku tuteseke kiasi hiki? Eh? Hata kama wako na pesa, eh? Wanasemanga eti tuko karibu na Maka. Mwenyezi Mungu ametubariki. Wamebarikiwa nini? Ni laana. Ndio maana wanashinda wakimeza madawa maumbo yao. Hebu angalia msichana wenyewe vile venye analia. Mtoto wa Mwarabu ananipiga, ananipiga, amenipiga na still anapiga, na still bado anampiga, anamwambia saragum, saragum. Allah akagongwe na gari akakufia upande wa pili. Mwenyezi Mungu amlani basi. Mwenyezi Mungu amlani. Wallahi huyo kijana tokea tangu asubuhi mimi namwambia Mungu, Mungu, eh? Sasa uniambie mtu kama huyu wewe uchukue pesa zako kazipeleke kwa yule babu, mwambie amfanyie unyama. Wache nitakuja kuwaletea hiyo story guys. Kuna mwingine mwenye alibaka mfanyikazi mpaka akamtia mimba. Then alipojua ako na mimba akaenda akanunua dawa kuja akampatia yule msichana akatoa hiyo mimba. Lakini hayo punishment aliyoipata yule msichana hakuacha bure yule kijana. Hakumwacha bure, alikuwa akaenda kwa bibi yake asimamishi. Ehe. Saa zingine unasema ni mwanadamu lakini unasikia roho inakuumiza, unaamua tu kufanya kitu chenye unafanya tu kwa sababu pia hawana ubinadamu. Huyu ni mama mtu mzima, wanapiga hivi. Imagine analalamika, kakangu napigwa, napigwa. Yaani hakuna kitu yenye inaumiza kama hakuna vile. At least mtu ingekuwa basi ni Nairobi, eh? Hata analia akifikiria kakaka anaweza akamsaidia maskini ya Mungu. Hakuna vile venye anamsaidia. Na pengine aliondoka hata namba ya agent hakuacha. Hata document, kwa sababu wasichana wengi wanasafiri kuja Gulf but wanaficha document zao, wanaficha hata maagenti wao. Mtu anasahau kwamba kuna in case of anything. Kwa nini huwa anaambia mtu make sure unaachia document zako even one person? Ndio huku kikikuja kikivaluka watu wajue wanakimbilia wapi. Sasa huyu anapiga nduru kakake mwenyewe, hata agent alomsafiria hamjui. Hata namba hamjui. Hajui hata namba ya buroka. Sasa unataka mtu kama huyo asaidiwe aje guys? Amerekod ni audio only. At least tukapata picha yake, eh? Tukipata picha yake kuna vile venye tunafanyanga. Tuna vile venye tunafanya mpaka msichana asaidike. Sasa angalia. Kwa kweli hii audio tokea tangu asubuhi inanitoa machozi. Tokea tangu asubuhi inanitoa machozi. Oh Jesus of Nazareth. Jesus. Do. Niliwaambia guys, ukiwa umepata mahali pazuri, hauteswi, haunyanyaswi.